Naam, jana klabu ya Young Africans ilitoa taarifa kwa umma kupitia mitandao yake ya kijamii, taarifa ambayo inasomeka kwamba kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 Serena Hotel Dar es Salaam, chini ya wenyekiti wa rais wa klabu Engineer Hersi Ali Said. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kutoongeza mkataba wake unaoisha tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa ndiye afisa mtendaji mkuu wa mpito, yani interim chief executive officer.
Jadiliwa lililo.
Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake wa kwenye eneo la utawala na kumtakia kila la heri. Sasa baada ya taarifa hii kuweza kutolewa kwa umma, mimi nikasema moja kati ya wachambuzi ambao wamebobea kwenye masuala ya utawala, wanafahamu vizuri mambo ya utawala, ni pamoja na Geoffrey Lea maarufu Jeff Lea, na nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo limetokea kwa Senzo baada ya kuhudumu kwa muda huu ambao amehudumu ndani ya klabu ya Yanga. Anaandika barua ya kutohitaji kuongeza mkataba ama kuendelea na kazi yake ndani ya Young Africans. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon na Gavas John ndio yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV na kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi, na vile vile Mapembe Cargo. Hawa ni mafahari wa bahari ambao wanasafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Tazungumza na father hapa Jeff. Jeff, mambo vipi kaka?
Inakuwaje?
Salama bwana, endeleaje?
Shukrani kabisa.
Hapa mpoa.
Mungu mkubwa, si unajua tena.
Jeff bana, hivi kwanza mtu anapoamua kutoendelea na jukumu lake la awali la kimsingi ambalo alikuwa analitekeleza ndani ya muda mfupi, huwa inatoa tafsiri gani? Kwamba kunayo shida mahala au mtu ameamua tu kwamba inatosha kwa mchango aliofanya?
Unajua kwa kawaida sisi waandishi kazi yetu ni kuprobe, unafahamu. Kwa hiyo sidhani kama watu wengi wanaweza wakalichukulia tukio la watu ambapo wanapoamua kutamatisha uhusiano wao at face value kwamba zile sababu ambazo zimetajwa pale ndio za kuchukuliwa. Of course kwenye football kwa mfano, who knows, maybe Senzo amepata offer kubwa nyumbani kwa sababu he's a guy ambaye anatoka kwenye sehemu ambako football is a bigger industry na alikuja hapa kama expert. Kwa hivyo maybe word imerudi nyumbani kwao kwamba amefanya kazi nzuri na anahitajika. Of course that's a possibility, lakini katika hali ya kawaida most of us would like to think kwamba kuna kitu kizuri kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Of course baada ya miaka kadha ambayo timu haijafanikiwa, wanachukua ubingwa, sign good players, uongozi umebadilika, transformation is going on, klabu haina kelele zozote negative. Kwa hivyo katika hali ya kawaida timing ya tukio kama hili unajiuliza kwamba nini ambacho kinaweza kuwa kimesababisha this sudden departure, kwa sababu mtu yoyote angependa kuendelea kujihusisha na kitu kizuri by association kama aliyokuwa nayo Senzo na Yanga. Kwa hivyo wale ambao wanaweza wakahisi kwamba maybe there's something going on behind the scenes, yeah, watakuwa na sababu nyingi za kuamini hivyo. And maybe yes, swala la kifamilia, kwa sababu unajua inawezekana sisi huku Tanzania maybe hatuvalue sana ukaribu na familia the same way ambavyo wenzetu wa maeneo mengine huwa wanajali. Kwa hivyo maybe that's the reason, kwa sababu japo proximity ya South Africa na Tanzania si kubwa kihivo to the extent mtu anaweza akapata leave every now and then. Kwa hivyo Hata hili la kifamilia lenyewe si kubwa sana, even though mara nyingi watu wanapenda kulitumia. Juzi Ronaldo wakati hayuko Man United, tunafahamu nini kilikuwa kinaendelea, lakini ilitajwa sababu za kifamilia. Kwa hiyo who knows, lakini you would suspect kwamba kuna sababu za ndani kabisa ambazo maybe mimi and you hatuzifahamu, ambazo maybe Senzo kama mtu ambaye is a very principled person ameona kwamba ni bora akaishia hapa kwa sababu labda kuna kitu amekiona kitakachotokea ambacho hataki kuhusishwa nacho.
Na Jeff, kwa namna ambavyo umekuwa ukimfuatilia Senzo, kuondoka kwake Yanga imepoteza kiongozi wa namna gani?
Jibu la swali lako ndio linaweza likaturudisha kwenye jibu la swali la kwanza kwamba nini kinaweza kimetokea kwa kumjua Senzo ni nani na ni kitu gani ilikuwa nakileta kwenye klabu kama Yanga and the Tanzanian football industry as a whole, kwa sababu Senzo ni mtu mkubwa kwenye football ya Afrika unaweza kusema, kwa sababu being a South African amefanya kazi kwenye ofisi za PSL. Hii ni moja kati ya ligi kubwa duniani, not Africa peke yake. Amefanya kazi kwenye klabu kama Orlando Pirates, African Champions mwaka 2005, mwaka 95. Amefanya kazi kama sehemu muhimu ya local organizing committee ya FIFA World Cup mwaka 2010. Why would you wanna part ways na mtu ambaye ana CV ya namna hiyo? Where do you get such a CV barani Afrika na nchini Tanzania as a whole? Kwa hiyo na katika hali ya kawaida naweza nikakurudisha nyuma zaidi. Klabu za Tanzania zimewahi kuwa na watu wa aina hii. Nafikiri unamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Jerome Dufourg, aliwahi kupita Yanga. He was a French guy Yanga wakati wa Manji ule. Ni mtu ambaye alikuwa amebobea kwenye masuala ya utawala, ana credentials za juu za FIFA, lakini alishindwa kufanya kazi, eventually akaondoka. Kwa hivyo kwa kutumia hata ushahidi wa nyuma. Kwa hivyo CV ya Senzo ni kubwa, na Yanga kama klabu ambayo imekuwa ikistruggle domestically hivi karibuni na wame conquer domestic competitions na sasa wanajaribu kwenda kujiestablish kimataifa. Now that walikuwa wanaingia kwenye safari, wanaingia kwenye kusign wachezaji wanaotoka nje and all that, this was the time ambayo mtu kama Senzo alikuwa anahitajika. Na unafahamu uzoefu wa kufanya kazi kwenye klabu kama Orlando Pirates na kuja kufanya kazi kwenye industry ya mpira Tanzania ni kitu ambacho tofauti yake unaiona. Kwa hiyo ni mtu ambaye Tanzania kama industry alikuwa anahitajika, kwa sababu where do you get a person of his CV? Watu wengine unajua wamefanya kazi by mere association kwenye hizi timu, kwamba kuwa katibu wakati huu, fanya hivi, fanya hivi, lakini Senzo ni mtu ambaye CV yake ameanzia chini kabisa, kwa sababu he's been a professional football player kwenye level ya lower division South Africa. Amewahi kuwa mpaka kit manager kwenye timu, amewahi kushiriki kuianzisha timu ambayo imekuja kuwa timu kubwa South Africa sasa hivi, Pretoria University, for those who did not know. Ni mtu ambaye ameshika a lot of key positions to the extent kwamba you need a person like that kwenye timu yako. Kwa hiyo sisemi kwamba kuna kitu kibaya kitakuwa kimesababisha yeye amalize association yake na Yanga wakati huu, but I would suspect kwamba yes, kuna kitu kama hicho kinaweza kawa kimesababisha why akaamua kuondoka. So Yanga wamempoteza mtu muhimu sana katika kipindi hiki ambacho walikuwa wanajaribu kuconquer eneo ambalo watani wao Simba wanaonekana kama wameliperfect kwa kiasi fulani eneo la football ya kimataifa.
Jeff, wakati Senzo anachukuliwa na Yanga, ilielezwa kwamba ni miongoni mwa mihimili ya kwenda kusimamia swala la transformation, kwa maana mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Anaondoka mabadiliko ikiwa bado hayajakamilika. Inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vikasababisha watu wakapata sehemu za kunyoshea vidole kwamba nini kinakwenda kutokea sehemu iliyobakia transformation.
Of course, unajua kwanza klabu kama Yanga haiwezi kujengwa na mtu mmoja. It's too big a club kwa kumtegemea mtu mmoja. Kwa hivyo for those ambao wanaweza wakawa hofu yao ni kwamba labda kuna mambo atakuwa yaendi, I don't think that will be the case, lakini Of course kutakuwa na struggle ya hapa na pale, kwa sababu ukienda kucheza maybe South Africa and your point person alikuwa ni Senzo, you don't have that person anymore sasa hivi. Kama ungeenda kucheza Nigeria na kuna CAF official ambaye angeweza labda kurahisisha baadhi ya shughuli zenu, and huyo mtu Senzo with his network anajuana na watu wa aina hiyo, you don't have that person anymore. Kwa hivyo katika hali ya kawaida transformation itaendelea even though mwisho wa siku hizi ni klabu za mpira wa miguu. Unajua klabu za mpira wa miguu, transformation watu wanataka kuiona ni kuiona Yanga inatoka kuwa klabu ambayo inafanya vizuri Tanzania kwenda Afrika. Watu wanataka kuona Yanga ina produce wachezaji wake from youth structures. Kwa hiyo those are the real transformations, sio transformations za PDF, makaratasi na pie chart diagrams and all that. Kwa hiyo kuna kitu obviously kitapungua au kitachelewa kutokea because of losing a person of that weight or a person of that CV. Lakini by the way ndio maisha ya mpira yalivyo. Administrators come and go. Man United aliwahi kuwepo Peter Kenyon, akaondoka akaenda Chelsea. Kaja David Gill akaondoka akaenda zake UEFA, kaja Ed Woodward na sasa ameondoka, wako kina Richard Arnold na John Murtough. Kwa hiyo it happens in football. Nafikiri dunia imesikia juzi Man United imewarejesha kwenye bodi Sir Alex Ferguson pamoja na David Gill, na si kuwarejesha kwenye bodi zaidi maybe kutengeneza a think tank au a small committee au kuwapa sauti ya wazee ambao labda kazi yao kwenye bodi ilikuwa ni kukaa tu na kuchukua mshahara. Kwa hivyo that's life in football. The same way ambavyo wachezaji huwa wanaondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine is the same way even administrators wanaondoka. Na at the end of the day watu kama kina Senzo, Jerome Dufourg, hawa ni watu ambao ni very principled people, na mtu ambaye anasimamia principles hawezi kukubali labda reputation yake idhalilike kwa sababu kuna mtu kwenye klabu ambaye anafanya mambo ambayo maybe watu wengi hawakubaliani nayo, lakini wanaogopa maybe kwa sababu wana ukaribu na the top people. So a principled guy as Senzo hawezi kuvumilia hilo. Na mimi kutolea mfano hiyo scenario, by the way, simaanishi kwamba ndio kilichotokea. Najaribu kutafsiri tu kwamba mtu ambaye anasimamia principles, kwa mfano kwa haya mambo ambayo yanatokea, club officials wanakuwa banned, wanatoka wanakwenda kufanya press. Again, sisemi kwamba hilo ndio limetokea, lakini akitokea mtu from the inside akaniambia kwamba vitu kama hivyo ndio vimesababisha a guy like Senzo asimamie principles zake na kusema no, I don't wanna be part of this, sitoshangaa.
Na uteuzi sasa wa wakili Simon Patrick kwenda kuchukua nafasi ya Senzo ya interim CEO, kabla hatujaangalia kwamba viatu hivi vinamtosha, kama uteuzi wake umekuwa wa haraka sana, yani at the moment Senzo anaondoka, kwa muda huo huo anateuliwa.
No, mimi silitazami hilo, na wala nikilitazama hilo sitolitazama maybe negatively kama ambavyo watu wanaweza wakalitazama, kwa sababu at the end of the day Yanga kwenye scenario hiyo ndogo, taswira ambayo imetoka nje kwa mtu mwenye akili ambaye anachanganua mambo ataliona kama Yanga wana taasisi imara, kwa maana kwamba wamepromote someone from within. Otherwise ungeweza kusikia kwamba bwana tunatangaza tender ziletwe CV hapa and what not, lakini it shows kwamba ndani kuna watu ambao wako tayari kuingia in case anything happens. And of course Simon ni mtu kama unamtazama Senzo kama mtu mkubwa, the same with Simon, even though maybe he doesn't share the same footballing CV that Senzo had. CV yake inaweza ikawa ni kubwa kwenye masuala ya legal na kwingineko huko ambako recently alipata a certain promotion, kudos to him. Of course you can't compare his football CV to Senzo. Senzo ni mtu ambaye alikuwa amefikia level kubwa zaidi, but then you expect kwamba kama Senzo alikuwa na impact ndani ya Yanga, one of those impacts had to be grooming people through experience yake, and one of those people ni Simon. Kwa hiyo of course mimi siku zote I'm a big fan of promoting within, kwamba anaondoka kocha maybe na kwenye klabu msaidizi wake had the same weight, na kwa sababu maybe they share the same philosophy na anakuwa promoted is the same way ambavyo unaweza ukalitazama hili la Senzo mkataba wake kuisha na yeye kuamua kutoendelea, and the guy that was promoted is a guy that is from right within the setup.
Na unaamini sasa hivi viatu na majukumu ambayo alikuwa nayo Senzo ya kuenda kupambania kuanzia kwenye Kukamilisha mchakato wa mabadiliko mpaka kwenye kusimamia masuala mazima ya kiutawala ya shughuli zote sasa za kila siku za club. Unaona ni mtu sahihi ndani ya Young Africans?
Time will tell. Tutahitaji muda kuona yale ambayo wamefanya. Na at the end of the day, unajua maisha ya mpira, maisha ya weledi wa maisha na maeneo mengine is all about trial and error. Hamna mtu ambaye amezaliwa yuko tayari kufanya chochote. It's all about kwenda kuingiza shingo yako jikoni na kuona kama unaweza kuvumilia joto. Kama huwezi kuvumilia joto, jiko sio sehemu yako. Kwa hivyo swala la kwamba ni mtu sahihi au not litajibiwa na muda ambao utapita na kuona nini ambacho amekifanya. At the end of the day, Yanga ni klabu ya mpira wa miguu na the biggest interest ya wanayanga immediately ni kuiona Yanga inafanya vizuri kuliko watani wao wa jadi, kuiona Yanga inafanya vizuri in local competitions na mashindano ya kimataifa pia. Masuala mengine ya transformation yanaweza akawa ni makubwa sana kwa kwetu sisi wanachama wa kawaida na mashabiki wa kawaida, even though yana umuhimu wake na yana umuhimu kueleweka katika level ya hiyo ya kishabiki na wanachama ili kila kitu kiende sawa. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba unajua hizi klabu au hizi taasisi zina siasa zake, na at the end of the day jambo la msingi ni watu kuwa kwenye page moja. Kwa hivyo let's hope kwamba assuming kwamba not being on the same page ndio sababu ambayo imesababisha huyu kiongozi ambaye mkataba wake umeisha na akaamua asiendelee, ndio imesababisha, then huyu aliyeko ataona hilo na atajifunza kupitia hilo, or maybe ataliona umuhimu wake, kwa sababu at the end of the day kiongozi wa juu ndio anatengeneza timu yake. Kwa hivyo maybe this is an indication kwamba kiongozi wa juu ambaye amekuja anaanza kutengeneza timu yake. Kwa hivyo the key to mafanikio itakuwa ni kuwa kwenye ukurasa mmoja.
Bwana Jeff, mimi nikushukuru. Tuchombeze kidogo bwana. McCarthy kala ugali United kule. Hii vipi umeipokeaje? Mwanao sana.
Yeah, ni kitu kizuri kwanza. Unajua nimeona watu wanaponda wakiamini maybe United wamepita strikers wa level ya juu kuliko McCarthy, au labda wanaona kama hili ni swala jipya sana, lakini at the end of the day McCarthy haji kucheza, anakuja kama kocha, na unajua McCarthy amefuzu, ana credentials za juu kabisa, ana pro license ya Scottish FA ambayo aliipata chini ya Scottish FA na ni ya UEFA of course, ambayo inamruhusu kufanya kazi at a professional level in Europe. Lakini experience wise amefanya kazi barani Afrika hapa kwenye timu kama Amazulu, Cape Town, ambazo at their level kwa budget waliokuwa nayo zilifanya vizuri, even though he departed from those teams baada ya mfululizo wa matokeo mabaya. That's football. Sio jambo jipya kwa Man United kwa sababu Ole Gunnar Solskjaer baada ya kupata tu pro license yake, kazi yake ya kwanza ya ukocha ilikuwa ni reserve coach wa under 18s Man United, akidouble pia kama first team finishing coach kwa kikosi cha kwanza. Kwa hivyo I believe Benni McCarthy ataiweza hii kazi. Na kuhusu level ambayo aliwahi kucheza, there's no doubt kwamba Benni McCarthy alikuwa ni finisher mzuri, na ndio kitu ambacho anakuja kuwafundisha wachezaji wa Man United, kwa sababu sasa hivi anaangalia game at a professional level, na the most important thing ni kile kile tulichozungumza mwanzoni, being on the same page. This is a Erik ten Hag appointment. Ni Erik ten Hag ndio amependekeza jina la McCarthy liongezwe, and you can expect kwamba kuna kitu anakwenda kukiongeza pale, lakini pia mimi am excited kwa sababu Benni McCarthy, as much as anaingia kama kocha, lakini you'll realize kwamba yuko katika umri ambao sio kocha mzee. Kwa hivyo atazungumza lugha moja na kina Marcus Rashford, Jadon Sancho, Anthony Martial, Cristiano Ronaldo for the time ambayo atakuwepo. Kwa hiyo obviously kitu positive kitakuja hapo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu for McCarthy ya kucheza World Cup, kuwa bingwa wa PSL, kuwa bingwa wa UEFA Champions League na vitu kama hivyo, kuna mengi ambayo anayajua ambayo wachezaji walioko kwenye sehemu za mapema za career zao kama kina Rashford na Martial wanaweza wakawa wanahitaji kujua kwamba ukiwa kwenye eneo la hatari Uwe calm kiasi gani, ufanye nini, ujiposition vipi, and these are things ambazo only guys who have played football wanaweza waka vicommunicate kwa mtu ambaye ni mchezaji. Kwa hivyo me, I have no doubts, lakini kingine, I support my team katika maamuzi mengi ambayo nayaona inayafanya for the positive. Kwa hivyo I have no option zaidi ya kuisupport Man United kwenye hili.
Shukrani sana Jeff.
Haina noma.
Huyu ni Geoff Lea, mchambuzi wa soka na mtangazaji wa soka pia, akihudumu EFM, TVE pamoja na SuperSport kama commentator. Tumezungumza naye mengi kuhusiana na masuala ya Young Africans na mwishoni hapo tukachagiza kidogo juu ya uteuzi wa Ben McCarthy ndani ya klabu ya Man United. Kumbuka tunao pia Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, tiles, gypsum. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi 3 wanakupatia mzigo bure kabisa, yani unausafirisha kwa gharama pia za kwao. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri. Tunaovunja bei wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Tunao Robi Sports, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao pia Ndambo UPVC, wauzaji wa bidhaa zote za PVC, wanatengeneza pia madirisha na milango ya aluminium. Wanapatikana Dar es Salaam Goba njia 4. Kwa hiyo watafute Instagram kama franco_ndambo, utakuwa umezipata bidhaa hizo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gavas John amekuwepo nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV na endelea kuwa karibu na sisi.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.